Sehemu ya tatu ya simulizi yetu bomba kabisa ndo hii hapa, na kikubwa niendelee kukusihi uendelee kusubscribe channel yetu, bonyeza alama kengele, lakini usiache kucomment chochote, yani chochote, tuandike tu chochote hapo, tutie moyo bwana, ili tuweze kupata moyo zaidi wa kuendelea kukuletea simulizi zetu. Lakini pia hebu send kwa mwenzio hii link ili viewers muongezeke na mimi nipate nguvu jamani. Lakini mkiwa mnakuja viewers wachache wachache kama hivi kila siku, mimi nitachoka jamani, eh? Okay, so leo tunaendelea katika sehemu ya tatu kwenye kigongo chetu bomba kabisa, na tutaendelea pale tulipoishia. Nilimwacha kaka yangu akivaa nguo, nikakimbia chumbani kuvaa nguo. Hii ni baada ya mlango wetu kugongwa na mimi nikiwa na kaka yangu pale sebuleni, nikiwa na kanga moko, tukiwa tunaendelea kupata chakula. Nikakimbilia chumbani kuvaa nguo vizuri, ndipo nikaenda kufungua mlango. Alikuwa ni mama mkwe wangu pamoja na baba mkwe wangu. Niliwasalimia kwa heshima zote na kuwapokea. Mama mkwe alikuwa amekuja kutibiwa hospitali na baba mkwe ndiye aliyemleta. Niliwakaribisha mpaka ndani ambapo nilimkuta kaka yangu akiwa anakula, kana kwamba hakuna chochote kilichokuwa kimetokea kabla. Kaka yangu walikuwa wanamfahamu na pia tulikuwa tunafanana sana sura. Alisimama na kuwasalimia. Kwa kifupi, familia ya mume wangu alikuwa watu wazuri sana, hasa mama mkwe. Alikuwa ni mpole, mkarimu. Kiukweli sikuwahi kuona baya lolote kutokea kwao. Kaka yangu hakukaa muda sana, aliaga, nikamsindikiza akaondoka zake kuelekea stendi. Tumefanya dhambi kubwa sana, aliniambia hivyo, nikacheka.
Acha upuuzi bwana. Dhambi ngapi tushafanya na hakuna dhambi kubwa wala ndogo.
Ila shemeji yangu anafaidi, maana unampa vyote.
Ndiyo, hata wewe ukitaka tena unapewa tu kaka.
Natamani mke wangu angekuwa fundi kama wewe.
Ah, kwani yeye yukoje?
Mwanamke yule kakomaa bwana, kama askari wa nchi kavu, yupo yupo tu. Yaani kwanza mchafu, ananukanuka tu maziwa, hajijali yani, lakini we ni msafi sana, afu mzuri, unajua mapenzi.
Kweli kaka?
Ndiyo, ingekuwa inaruhusiwa kwa wana ndugu, ndugu kwa ndugu, wallahi mimi ningekuoa, sio kwa utamu huu wa asali. Kaka yangu aliniambia huku akicheka, tulikumbatiana. Haya bwana, we nenda msalimie huyo wifi mshamba mshamba, mwambie nampenda sana, ila mimi na wewe hatutoachana. Nakupenda sana. Na mimi pia. Tuliagana na kaka yangu, nikarudi kwenye gari na kuelekea nyumbani. Njiani tulikutana na mume wa rafiki yangu, dokta. Na mume wa rafiki yangu yule Dokta Nina ni mumewe, akiwa kwa miguu anatembea zake, na mawingu yalionyesha dalili ya mvua kutaka kunyesha. Kwa hivyo nilisimamisha gari nikamsalimia. Ah, shemwake Zei, nilimuita, na Zei ndio lilikuwa jina langu. Oh, Zai aka Mama Geoffrey, niambie shem lake la ukweli. Safi, tunaenda wapi? Mwenyewe umependeza na t-shirt lako la kijanja. Ah, naenda ofisini mara moja. Leo nilikuwa nimemisi tu kutembea, naona dalili za mvua. Sasa uingie nikusogeze, kwani upate tabu na ile gari lipo kwa ajili yako bwana. Ingia bwana. Nilisema huku nikichekacheka kama kawaida yangu, mimi ni mchangamfu na mkarimu. Basi mume wangu rafiki yangu aliingia kwenye gari, mume wa rafiki yangu aliingia kwenye gari, nami nikaendesha kama watu wachache, mvua ikaanza kunyesha. Akaniomba nisimamishe gari maana mvua ilikuwa ni kubwa mno, na kinguo nilichokuwa nimekivaa kilikuwa kinapitisha baridi kinoma. Nikaanza kutetemeka kwa baridi. Zei, una baridi? We acha tu shem, yaani najuta kuvaa hiki kinguo. Pole, sogea basi nikukumbatie. Nilishtuka nikacheka kidogo, lakini huyo shemu wangu nilikuwa nikimtania muda mrefu. Kwanza alikuwa mzuri kinyama kuliko hata mume wangu. Alikuwa ni mrefu, mweupe, mcheshi na alionekana kuwa romantiki sana. Hey, jamani, baba Kelini. Nilimuita jina la mtoto wake wa kike wa mwisho Kelini, ambaye alikuwa na umri sawa na mwanangu Geoffrey. Bila kufikiria mara mbili, nilijivuta upande wake nikamlalia kifuani na kuhisi joto lake zuri. Sijui ni shetani gani aliniingia, nilijikuta nampapasa sehemu za siri. Ghafla akafungua zipu na kutoa ume wake. Nikawa naugusagusa taratibu. Sikujua nataka kufanya nini, lakini yeye alishusha siti akanilaza na kuanza kunitoa nguo yangu ndogo.
Sikuweza kumzuia kwa kuwa mzuko ulikuwa ushanipanda kichwani. Nilijiachia tu. Akaanza kunifanyia fanyia mambo ya ajabu ajabu pale. Jamani, tulijikuta tu tumeshafanya mambo ya ajabu. Basi nikaridhika, kisha akanipatia pesa kiasi kama cha 200,000 hivi. Zilikuwa ni pesa ndogo sana kwa mke wa tajiri kama mimi. Unanipa pesa za nini? Nakupa tu. Kwani nimekwambia sina pesa? Au najiuza unafikiri? Mimi nimekusaidia tu kama shemeji yangu. Usinichukulie malaya bwana. Nilichukia sana kuonekana malaya, lakini nilijua wazi mimi Zai ni malaya, tena malkia wa makahaba. Kwa kuwa malaya wangu ulikuwa daraja la juu sana, kuna wakati hata mimi nilikuwa najionea kinyaa, lakini sikuwa na uwezo wa kupitisha siku mbili bila kufanya mapenzi. Nilikuwa radhi nikatafute kijana yoyote yule anifanye. Okay, nisamehe basi, Baba Kelini aliniambia huku akinishika kifuani, nikatabasamu kidogo. Okay, usijali. Ila we ni mtamu unajua, yaani kuliko hata mke wangu. Alinisifia huku akishikashika mapaja yangu. Ndiyo, we ni hatari. Naomba uwe mpenzi wangu. Unajua nilikuwa nakutamani siku nyingi sana. Sema nilikuwa nakuona mbea mbea, usije ukamwambia rafiki yako kwamba mimi nimekutongoza. Aliniambia kisha nikacheka. Usijali bwana, itakuwa siri yetu mimi na wewe. Mwenyewe huwa nakupenda hadi basi, nilimwambia huku nikianza kuendesha gari. Mvua ilikuwa ishakatika. Nilimpitisha hadi kazini kwake nikamwacha na kuondoka zangu. Yeye alikuwa ni askari mwenye cheo kizuri tu. Nilirudi zangu kwangu nikiwa nimechoka sana kutokana na shughuli nilizokutana nazo siku ya leo. Lakini ilinilazimu kuingia jikoni na kupika. Licha ya uchovu wangu, lakini nisingeweza kuacha wageni wangu walale na njaa. Kabla sijaenda mbali zaidi, mpenzi mtazamaji, naomba niendelee kukusisitiza uendelee kusubscribe channel yetu, like, share, bonyeza alama ya kengele, lakini pia naitamani sana comment yako hapo kwenye section ya comment. Niandikie chochote kile basi ili nijue tuko pamoja, tuko wangapi. Tuendelee. Licha ya uchovu wangu, lakini nisingeweza kuacha wageni wangu walale na njaa. Nilikuwa nimechoka sana. Nilipika nikiwa nimekasirika, nikaivisha na kuwatengia chakula. Nilikaa tukala pamoja. Wasije wakasema nimewasusia chakula bure. Kwa hiyo kesho asubuhi tutampeleka mama akapigwa x-ray, tujue shida ni nini. Nilivunja ukimya. Tumbo linaniuma sana. Kuna kama kitu kigumu hivi, nikigusa naona kabisa. Naomba sana, mama mkwe alitueleza. Usijali, utatibiwa na utapona. Nilizidi kuongea na mama mkwe wakati baba mkwe akiwa anakula tu, kama vile ana njaa ya siku 5. Simu yangu iliita, nikaenda chumbani kuipokea. Alikuwa ni mume wangu, ndio alikuwa akipiga akiniulizia kuhusiana na baba na mama yake kama wamefika. Ndiyo baba Jay, wamefika. Wamefika mapema tu mpenzi. Oh, okay. Basi sawa. Mambo mengine vipi lakini? Safi tu, mimi mzima, ila nilikuwa nataka kuleta wafanyakazi hapa nyumbani pamoja na mlinzi wa geti. Maana kazi naona zimeongezeka na choka kweli kweli. Hii nyumba ni kubwa sana bwana. Yaani bora hata nilipokuwa na Geoffrey. Nilimwambia mume wangu kwa kulalamika sana. Nilijua atanikatalia kwa kuwa alishanifumania na mlinzi wa getini. Akaomba msamaha yeye mwenyewe. Ah, basi sawa mke wangu. Wewe fanya lolote jema unaloliona linafaa. Oh, asante mume wangu. Pia nitaka kukwambia nimechaguliwa kuwa balozi. Hivyo muda si mrefu. Zilikuwa ni habari nzuri masikioni mwangu. Sio kwamba nilifurahia mume wangu kuchaguliwa na rais kuwa balozi, bali nilifurahi kupata nafasi ya kujiachia kwa muda mwingi atakaokuwa nchi za nje, tofauti na hapa ambapo alikuwa anarudi mara kwa mara. Oh jamani, mume wangu Baba Geoffrey. Ndiyo mke wangu mzuri, nimefurahi sana, ni bahati kubwa. Hongera sana mume wangu kipenzi, nilisema huku nikiwa na furaha. Tuliongea sana, kisha akakata simu na kisha akawapigia wazazi wake. Nililala usiku huo, lakini sikupata usingizi licha ya uchovu niliokuwa nao, lakini nilikuwa nimemkumbuka sana mwanangu Geoffrey.
Licha ya kukutana na wanaume wengi, lakini nikiri tu kwamba sikuwahi kukutana na fundi kitandani kama mwanangu Geoffrey, ambaye nilimfundisha mwenyewe. Alijua sana sana vitu vya hapo. Mama yake kiukweli nilikuwa nimemisi sana. Niliamka kitandani nikachukua album na kuanza kuangalia picha zake. Nilikuwa nakumbuka mambo mengi sana pamoja na utundu wake na utundu aliokuwa akifanya mwanangu Geoffrey. Hapo hapo nikaanza kujisikia sasa hali si hali, huku mambo yakaanza kwenda ndivyo sivyo, mapigo ya moyo yakaanza kwenda mbio, basi mambo yakawa mengi kweli kweli. Mapigo ya mwili wangu yalikuwa yakienda kasi sana, nilikuwa nikisisimka mwili mzima. Nikainuka kitandani, nikajifunga taulo na kuelekea bafuni ili angalau hata nikanawe maji ya baridi tu. Nilifika bafuni na kusikia kama maji yanamwagika. Nikajua kama ni mkwe alisahau kufunga bomba ama lilimshinda ilo bomba. Si unajua tena watu vijijini. Basi mimi nikaingia mzima mzima bafuni, kwani lilikuwa halijafungwa kwa ndani. He, ile kuingia tu nikashtuka kukutana macho kwa uso na baba mkwe akiwa kama alivyozaliwa. He, kumbe ni yeye bwana alikuwa akioga. Ye, nilistuka nikamuuliza, kumbe ni wewe baba unaoga? Nilimuuliza nikijifanya naona aibu. Ndiyo mkwe wangu. Nioshe basi, si unaona sifiki mgongoni. Ha, baba mkwe aliniambia huku akinifungua taulo bila aibu. Aliyeshika matiti yangu na kuanza kuyaminyaminya pale. He, nilihisi kana napigwa shoti za umeme. Ba mkwe, we, nilimuita huku nikiendelea kulegea, na yeye hakutaka kufanya makosa kwa mwanamke mzuri niliumbika kama mimi. Kitendo tu cha kuwa mnyama, uchi wa mnyama, basi kwa mwanaume tayari lijari yoyote asingeweza kuniacha salama. Baba mkwe wangu alikuwa ni mfupi, hivyo ilibidi niiname na kujisevia mwenyewe. Basi tukaoga, tukafanya tena, kwa kuwa mama mkwe alikuwa amelala, lakini sikumruhusu aweke sehemu nyingine. Sikutaka ajue kama nishafanya huo uchafu. Niliamua kumfichia aibu mume wangu japo kidogo. Tulipomaliza, baba mkwe ni kama alikuwa ananionea aibu mimi, wala sikujali. Najali basi unafikiri? Basi ndio ukawa mchezo wetu na baba mkwe. Kila siku usiku mama mkwe akiwa amelala, baba mkwe alikuwa anakuja chumbani kwangu, tunafanya yetu, huku bado alikuwa anawasiliana na kaka yangu. Bado nilikuwa nawasiliana na kaka yangu na bado nilikuwa pia na mahusiano na mume wa rafiki yangu baba Kailin, ambaye ni kama alikuwa amechanganyikiwa sana na mimi. Mara nyingi tulikuwa tukifanya yetu kwenye gari yake au yangu wakati mwingine. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu sasa. Nakumbuka tulipigiwa simu na uongozi wa shule ya dini aliyokuwa anasoma mwanangu Geoffrey. Niliambiwa kuwa kuna shida anahitajika kufika shuleni. Nilishtuka kidogo. Nilifikiria ni bara gani tena mwanangu atakuwa amelifanya. Nilimuomba mume wa rafiki yangu baba Kailin anipeleke. Hivyo nilimuaga mke wake Dr. Nina kuwa alimuaga yeye mke wake Dr. Nina kuwa na safari ya kikazi. Tulisafiri na kupumzika hotel moja ya kifahari. Tukala bata kwanza usiku mzima. Usiku mzima mke wake alikuwa akimpigia simu kama nilivyojua. Rafiki yangu alikuwa na wivu sana na mume wake. Akisafiri kidogo basi atapiga misimu kila dakika. Huyu naye bwana, si umkatie. Nilimwambia baba Kailin huku akichukua simu yake na kumkatia. Kisha alizima kabisa. Tukaendelea kufanya mambo yetu licha ya kumpenda sana mwanangu Geoffrey, lakini baba Kailin naye pia alikuwa na nafasi yake kiasi ndani ya moyo wangu. Niseme tu nilimpendea uzuri wake na jinsi alivyo mtanashati. Mke wangu angekuwa ananipa vyote kama hivi, basi ingekuwa ni raha kweli. Kwa nini? Basi tu, unajua mapenzi sana. Yaani ile nafikiria kumwacha mke wangu, nikuoe wewe. Kweli? Ndiyo, mimi mke wangu simpendi. Kwanza mbaya, afu hayupo romantic kabisa yani. Na hana shepu kama mimi. Achilia mbali shepu, yani rafiki yake ajui hata kujiosha vizuri. Sijui ni uchafu au majukumu, lakini ndo ashindwe kujisafisha vizuri. Anabaki na harufu kama samaki. Pole sana. Kwani uko tayari kuolewa na mimi? Ndiyo. Kama ukimpa talaka Nina. We, uko serious Zai? Ndiyo, kwani uniamini? Basi sawa, nitaanza kumwacha taratibu. Sawa, basi tulale. Nilikuwa nimechoka, hivyo nilikuwa Nilikuwa nikimkubalia tu kila kitu, lakini licha ya umalaya wangu wote sikuwa tayari kumwacha mume wangu, kwa kuwa nilijua ni ngumu sana kupata fala mwingine kama mume wangu. Tulilala, lakini usiku nilikosa usingizi kabisa, nikaamka na kuketi. Sijui ni kihelehele gani, lakini nilichukua simu ya baba Kaylin nikawasha na kukuta mke wake ambaye ni shoga yangu ametuma meseji nyingi sana za kulalamika. Nikaona ngoja nimpe pressure rafiki yangu, maana huwa anajisifu sana kuwa mume wake hawezi kuchepuka na anampenda sana. Mimi ni mume wako tu, mwisho getini. Akishatoka ni wa umma, yaani ni wa umma mzima. Acha usumbufu, nipo na mumeo, nampa vyote kwa kuwa wewe huwezi kumpa vyote, acha nikusaidie. Niliandika hiyo text na kumtumia mke wake kwa kutumia simu ya mume wake mwenyewe, kisha nikaizima simu nikapata zangu kulala. Asubuhi baba Kaylin hakuwasha simu yake, alinipeleka hadi shuleni kwa mwanangu Geoffrey. Nilimwacha baba Kaylin ndani ya gari, nikaingia zangu hadi ofisini kwa mwalimu mkuu. Nilikaribishwa vizuri tu nikaketi, huku kigauni changu kikipanda kidogo na kuyaacha wazi mapaja yangu meupe.
Mwanao amekamatwa na barua ya mapenzi kwenye begi lake.
Alisema mwalimu mkuu huku akionyesha ile barua. Ha? Niliichukua na nilipoona tu nikakumbuka ilikuwa ni ile barua ambayo nilikuwa nimemwandikia Geoffrey kwenye begi lake. Wakati anakuja shule nilimwekea. Mwalimu wa nidhamu alitumwa kumwita Geoffrey ambaye alikuja na kunisalimia. Nilipomuona tu mwanangu mwili wangu wote ulisisimka.
Hii barua ni ya kwako?
Nilijifanya kumhoji Geoffrey wakati nilikuwa najua kila kitu.
Sio ya kwangu, mi siijui. Nahisi tu kuna mtu amenichezea mchezo.
Geoffrey alijitetea na kusema, na kwa kuwa sheria za shule ilikuwa ni kosa tu kidogo unafukuzwa shule. Rudi kwanza darasani, umalizie huo mtihani, halafu urudi hapa ofisini. Mwalimu mkuu alimwambia Geoffrey ambaye alinikata jicho na kuondoka. Tukabaki wawili tu ofisini, mimi na mwalimu mkuu. Yaani watoto wa siku hizi wanaanza ngono wakiwa wadogo sana. Mwalimu mkuu aliniambia huku akiandika andika pale. Kwa bahati mbaya kalamu yake ilidondoka chini. Akiwa ameinama kumuokotea, nikiwa nimeinama kumuokotea kalamu, kitendo cha kuinama tu kigauni changu kikawa kimepanda mpaka uchi wangu wote ukawa unaonekana kwa nyuma. Kwa kawaida yangu huwa sivaagi nguo ya ndani kabisa, labda niwe kwenye siku zangu. Kwa hiyo nilimwaga radhi, naweza kusema hivyo, mbele ya mwalimu mkuu. Nilipogeuka alikuwa amesimamisha hadi suruali yake ilikaribia kutoboka na ncha ya ile nanihi yake. Basi nikatabasamu huku nikimpatia kalamu yake. Alinivuta nikajikuta nimemkalia tu, kigauni changu kilikuwa kishapanda. Alifungua zipu na mambo mengine yakaendelea.